Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari ambayo tuko nayo mezani hivi sasa ni mwendelezo wa habari zetu za update kuhusu ugonjwa wa coronavirus, ambapo tunaelezwa kwamba Afrika Kusini imekuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kufunga mipaka yake yote, ikiwa ni njia pekee ya kujikinga dhidi ya maambukizi mapya. Afrika Kusini imefikia hatua hiyo huku ikiwa nchi ya kwanza barani Afrika kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wanaougua ugonjwa wa coronavirus. Mpaka hivi sasa Afrika Kusini na wagonjwa wapatao 61 waliothibitika kuwa na ugonjwa wa coronavirus. Hata hivyo, Afrika Kusini imefikia hatua hiyo baada ya kuwarejesha raia wake wote 146 waliokuwa katika mji wa Wuhan nchini China. Afrika Kusini ilifikia hatua ya kuwarejesha raia hao kulingana na maambukizi makubwa yanayoendelea na vifo vinavyoendelea kuikabili nchi ya China. Raia wote 146 waliofika katika uwanja wa ndege wa Polokwane mkoani Limpopo walipimwa vipimo vyao na kuchukuliwa sampuli za afya, ambapo ilibainika kwamba raia wote 146 wako salama na kwamba hawana maambukizi yoyote ya virusi vya coronavirus. Hata hivyo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alifikia hatua ya kuwaweka raia wote 146 kambini ili kwa siku 21 ili kuwafanyia uangalizi maalum na kuthibitisha kwamba hawana maambukizo yoyote ya ugonjwa wa coronavirus. Coronavirus imekuwa ni ugonjwa tishio duniani, hasa katika bara la Afrika, huku ikiaminika kwamba bara la Afrika ni bara tishio, ni bara changa ambalo haliwezi kupambana na tishio la ugonjwa wa coronavirus. Mpaka hivi sasa, mtazamaji wa ATV Africa, nchi ambazo zimethibitisha kupokea wagonjwa katika bara la Afrika ni pamoja na Rwanda, Kenya, Senegali, Nigeria, Misri pamoja na Afrika Kusini yenyewe. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, basi tungekuomba tu uweze kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube ili uweze kuwa wa kwanza na karibu zaidi kupokea habari zetu. Lakini pili, unaweza ukatoa maoni yako chini ya habari yetu, ukakomenti habari zetu na ukashare na ukalike pamoja na watu wako wa karibu. Mtazamaji wa ATV Africa, kumbuka ATV Africa ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari za Afrika wakati wowote kutoka Afrika. Karibu sana ujiunge na ATV Africa upate habari za ATV Africa ndani ya Afrika.